Kutoka maeneo hayo ya Karen, bila shaka hapa tunasubiri na punde tu watakapotoa mwelekeo wao rasmi, bila shaka sisi hapa tutakosa kukupasha mtazamaji. Nataka tuangazie swala lingine na ni kwamba kwa mujibu wa mijadala, naam, kunradhi mtazamaji, katika kujibu mjadala ya hivi majuzi kuhusu mazungumzo ya pande mbili, vuguvugu la Linda Jamii linasema kwamba midahalo kama hiyo haina msingi wa kisheria, wakisema kwamba kwa hivyo haina maana. Kwa mujibu wa mwanzilishi wa vuguvugu hilo Profesa Ogola, kukosekana kwa msingi wa kisheria kunazua wasiwasi kuhusu uhalali na utekelezwaji wa makubaliano yote yanayotokana na mazungumzo hayo.
The discussion were exclusively between Azimio and UDA factions, specifically in revolving around key figures of Raila Odinga and William Ruto. That is why the report was signed by both Kalonzo Musyoka and Ichung'wah and presented to Raila and Ruto for consideration. Had there been a third party, ongoing potential rejection could have been moderated by other players.
We as young people, and personally as the youth leader, I had given my opinion ab initio when this dialogue had started, that there was nothing constructive going to come out for the youth. Now you've seen we've been thrown under the bus. In that particular recommendation, I have not come across any recommendation that is talking about job creation, because the people in government are spenders. They do not know how to look for money.
The report that was released by Kalonzo Musyoka and Kimani Ichung'wah, it is null and void, and it is pedestrian in turn. So we are here to say that a conversation will be started by the people, not state officers. And we want to call them out. This constitution already we have is very expensive for taxpayers. We are paying bodies for no good reason. We cannot pay for something that we don't have value.
Na mtazamaji, kwenye tanzia ni kwamba watu 6 wameuawa.